Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ningependa kwanza tuwekane sawa tufahamu DAWASA. DAWASA kama alivyoeleza mtangulizi wangu ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam. Lakini mamlaka hii inahudumia mikoa almost mikoa minne. Tuna mkoa wa Dar es Salaam, asilimia 100 tunahudumia sisi watu wa DAWASA, tunatoa huduma ya maji, lakini sehemu ya mkoa wa miji ya mikoa, mkoa wa Pwani, ukienda mji wa Mkuranga, Kisarawe, Chalinze, Mlandizi, Bagamoyo, maeneo yote hayo yanapata huduma kutoka DAWASA. Lakini pia tunahudumia sehemu ya mkoa wa Morogoro vijijini kule maeneo ya Ngerengere, lakini pia kuna baadhi ya vijiji ambazo tunahudumia kwa maji, lakini pia sehemu ya mkoa wa Tanga, kule kwa Sunga, Handeni kuna vile tunafika. Hiyo ni unaona jinsi ambavyo Dar es Salaam tunaweza DAWASA tunahudumia hilo eneo kubwa, lakini pia DAWASA inahudumia majimbo 16 ya uchaguzi. Ni moja kati ya mamlaka kubwa ambayo ina majimbo mengi zaidi ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaposema tunatoa huduma ya maji na kwa ajili ya Watanzania, muone jinsi ambavyo tunabeba sehemu kubwa ya kuweza kutoa huduma safi ya maji safi na usafi wa mazingira kwenye majimbo 16 ya uchaguzi, maeneo hayo ambayo nimeyataja. DAWASA tunahudumia almost watu almost zaidi ya milioni 7. Ukiangalia Dar es Salaam pamoja na sehemu ya mkoa wa Pwani na hiyo mingine, almost milioni 7 tunahudumia eneo hili. Na Dar es Salaam hii pia tuna mtandao wa maji. Tunapozungumza mtandao wa maji, ile water distribution network almost kilomita 6,600. Ukiweza kujumlisha ule umbali wa kilomita 6,600 ya mabomba ni kama unatoka hapo unafika mpaka Tel Aviv, Israel, umbali huo. Kwa hiyo ndio network yetu ya Dar es Salaam. Lakini pia tunahudumia watu hao kupita kwenye vyanzo vikubwa viwili vya maji. Kwanza tuna maji ambayo yanatoka kwenye visima, ground water, ambayo visehemu yetu ya visima almost visima 204 viko Dar es Salaam. Na visima vingine vikubwa viko eneo la Kigamboni, na visima hivi ni visima vya mfano. Afrika unaweza kupata vichache, lakini kwa sababu kisima kifupi kina mita 550 kwenda chini, 550 mpaka mita 650. Kwa hivyo inaweza kuzalisha maji mengi sana kwa ajili ya kusupply. Lakini pia pamoja na visima tunazalisha maji kupita kwenye surface water, maji ambayo yanapita kwenye mito. Kuna mito mitatu ambayo inazalisha maji. Tuna mitambo yetu kule, tuna mto Ruvu, mto Ruvu ambao unatoa maji, tunazalisha kutoka mtambo wa Ruvu pamoja na mtambo wa Lower Ruvu. Lakini pia tuna mto Wami pale, ukiwa unakwenda Moshi utaona pale chini kuna jengo zuri la Wami, lile ni eneo la DAWASA pia. Lakini pia tuna mtambo mwingine wa Kizinga ambao huu uliwekwa ni mtambo wa zamani zaidi mwaka 1949 ndio ambako ulikuwa umewekwa pale. Kwa ukijumlisha hivyo sehemu zote za uzalishaji wa maji, tuna uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 590. Huo ndio uwezo wetu, that full capacity ya uzalishaji. Ukichukua maji kutoka kwenye mitambo pamoja na mambo kutoka kwenye maji kutoka kwenye visima unapata lita milioni 590. Katika eneo hilo lote ambalo tumesema uzalishaji huu wa maji, lakini pia tuna wateja almost wanafika 420,000. Hao ni wateja ambao ni active connections, lakini pia tunaendelea na juhudi ya kwenda kuunganisha wateja wengi zaidi, wateja hao 420,000. Kwa sasa mahitaji ya maji Dar es Salaam almost tunasema lita milioni 544. Kwa utaangalia tunazalisha lita, tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 590, lakini mahitaji kwa sasa kulingana na miundombinu ambayo ipo sasa tunaweza kusambazia mahitaji ya watu watakaopata huduma almost lita milioni 544. Maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kuwa na maji mengi na kuweza kuwafikishia watumiaji wengi zaidi. Changamoto kubwa ambayo tulionayo sasa kama taasisi ni kuhakikisha tunapeleka miundombinu ya maji kwa watu wengi zaidi waweze kupata ile huduma. Lakini tunapozungumza mahitaji ya maji kwa sasa, tunapofikiria mwaka 2050, huenda demand ya maji ikafika lita bilioni 1.3 kwa kipindi hicho, lita bilioni 1.3. Lakini sasa tuangalia sasa tunazalisha lita milioni 590, lakini kwenda mwaka 2050 mahitaji ya maji kutokana na ongezeko ya watu inaweza kafika lita bilioni 1.3.
Tunafanya nini kufikia hiyo? Ndio maana tuko hapa tuone mikakati tulionayo si DAWASA kuweza kuwafikisha kwa eneo hilo, kuhakikisha kwamba serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita inafanya kazi kubwa kiasi gani kuhakikisha kuwa na maji kwa kipindi kile watu wapate huduma ambayo ni safi na kutosheleza. Vile vile ningependa kuzungumza sisi ni kuzungumza sehemu ya maji taka au usafi wa mazingira. Wanasema usafi wa mazingira ni utu. Pamoja na haya yote ambayo tunayafanya kuzalisha maji ya kutosha, lakini pia maji ambayo yanatengenezwa baada ya kuzalisha maji yanageuka kuwa maji taka. Sisi kwetu maji taka tumegeuza kuwa ni opportunity, ni fursa ya kuweza kuichukua pia kuweza kusaidia kuweka usafi wa mazingira. Mpaka sasa tumeweza kuwafikia wateja kwa asilimia 43 mpaka sasa. Maana yake ni kwamba tuna mabwawa 9 kwa ajili ya uchakataji wa maji taka, ile wanaita biological treatment, lakini pia tumeweza kuregister magari ya binafsi, tumefanya nao bia ambao sasa wanatusaidia kuchukua maji taka kutoka kwenye vyoo mbalimbali, kwenye matumizi ya majumba mbalimbali na kuleta kwenye ponds zetu. Lakini pia na sisi wenyewe tuna magari ya maji taka ambayo yanatumika kwa ajili ya kwenda kusaidia kukusanya yale. Hiyo haitoshi, tumeweza pia kuwa na wanasema kutreat maji taka kule kule watu walipo. Ukienda maeneo ya Buguruni, kule ile maeneo water table iko juu sana. Na kule tumeweza kuweka facilities ambazo tunaweza kucollect maji taka kule na kuweza kuyapeleka kwa sehemu nyingine kuweza kwa treat. Hili limeweza kutusaidia sana. Kufika asilimia 43 imepunguza. Ukiangalia historia nyuma, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya kuwa na kipindupindu Dar es Salaam. Kwa kuwa sisi tumeweza kufanya hii innovation ambayo tumefanya kwa kipindi hichi, tumeweza kupunguza uwezekano mkubwa sana kuwa na vipindupindu. Kwa hiyo tumeweza kusaidia kutunza utu na kuweka afya za wananchi wa Tanzania kupata afya ambazo ziko bora zaidi kwa kuondoa yale maji taka kule maeneo yao. Kwa ukubwa wa DAWASA ambao tumezungumza, tuna malengo ya kuhakikisha Dar es Salaam. Kuna malengo ya serikali ambayo tumewekewa tufikishe asilimia 95 ya water supply Dar es Salaam kwenye miji mikubwa, lakini pia eneo la vijijini kufika asilimia 85. Kwa hiyo unavyoiona DAWASA inafanya kazi sehemu zote mbili. Ni moja ya kati ya mamlaka chache sana afanya kazi vijijini pamoja na mijini. Mijini kama unavyoona asilimia 95, lakini kwa ile asilimia 85 vijijini kama tumesema tunahudumia vijiji almost 187. Ile eneo ambalo nimesema hasa kwenye eneo la mkoa wa Pwani. Na huko nako tumeweka vizimba au vioski wanasema almost 430 vinaweza kusaidia kuwapatia huduma wale wananchi. Hasa tunafanya nini, tumefanya nini kwa mwaka wa fedha huu ambao umepita? Ni vizuri tukafahamu tumefanya nini, tulipotoka, tuko wapi na tunaelekea wapi. Kwa mwaka wa fedha huu ambao umepita, DAWASA au serikali kupitia DAWASA imeweza kuinvest miradi almost mikubwa 96. Kati ya hiyo miradi 96 tuna miradi 10 ya kimkakati ambayo imeweza kuwekezwa kuweza kuongeza huduma ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam, na miradi hiyo yote ikiwa na thamani ya bilioni 219. Kwa hiyo unaweza kuona uwekezaji mkubwa ambao serikali imefanya kwa kipindi hichi cha mwaka mmoja na hasa hasa kipindi hichi cha awamu ya sita. Na ongezeko hili, kazi ambayo imefanyika imeweza kuongeza access to water, watu kupata huduma ya maji watu almost 744,000. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa na imeweza kutufikisha kwenye asilimia 93 ya usambazaji wa maji Dar es Salaam. Miradi kwa sababu iko mingi, ningependa kueleza miradi michache wetu kuifahamu na jinsi ambavyo imeweza kuleta impact, imeweza kuleta impact kubwa kwa wakazi wa Dar es Salaam. Tuna mradi mkubwa ambao umefanyika, ulikuwa na kutoa maji kutoka matenki ya Chuo Kikuu kwenda mpaka Bagamoyo. Mradi huu maarufu kama 2B2F. Mradi huu ulikuja kwa ajili ya kupunguza stress ya maji eneo hili la wilaya ya Kinondoni. Ukienda pale kule Goba, upandisha Mivumoni, unapandisha Wazo, kwenda mpaka kule mpaka Bagamoyo kote, kazi kubwa ambayo imefanyika na serikali ya awamu ya sita. Mradi huu ambao ulikuwa na gharama ya bilioni 71 ulikamilika na ulizinduliwa mwaka huu na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mradi huu ulikuwa kazi kubwa ilikufanya ilikuwa ni kuweza kuongeza network kwa watu, lakini ilikuwa na kazi ya kuweza kuunganisha wateja 35,000 ambao sasa mpaka sasa tumeshaunganisha almost wateja 33,000. Zoezi linaendelea kuunganisha wateja wengi zaidi, lakini na pia kumeweza kuwa na maji ya kutosha kwa eneo lile. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao ulikuwa ni muhimu sana kwetu, eneo la Mshikamano. Mradi wa Mshikamano, mradi ambao kabisa uliletwa fedha kutoka serikali kuu, kutoka mfuko wa Uviko, Mheshimiwa Rais alileta hizo pesa na tuliweza kuinvest huo mradi, na mradi huu umepunguza stress kubwa sana ya maji eneo hilo la katikati. Kwa eneo Dar es Salaam, kama unafahamu Dar es Salaam kuna katikati kuna kama kamuinuko. Ukija ukipita Morogoro Road na kwenda Bagamoyo Road, hapa katikati ni eneo la miinuko sana. Na eneo hilo limekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Na kama mnajua miaka mitano sita iliyopita kelele nyingi na changamoto kubwa ilikuwepo eneo hilo. Watu wa Goba watasema hakuna maji, watu wa Makabe watalalamika hakuna maji, watu wa Msakuzi Kusini walikuwa hawana maji kabisa. Lakini baada ya miradi hii ambayo imefanyika na uwekezaji huu mkubwa umefanyika na serikali hii ya awamu ya sita, umeweza kupunguza sana changamoto hiyo ya maji. Lakini pia DAWASA tuko nyuma kwenye eneo la viwanda. Tumefanya investment kubwa eneo la Zegereni Kibaha. Kule tumeweza kuwekeza almost bilioni 4.5 hela kutoka serikalini imefanyika na maeneo yote la viwanda vya kule vinaweza kupata huduma ya maji sasa. Wanapata huduma safi. Lakini pia na maeneo yote ambayo karibu na eneo lile ambao wanapata huduma, wanataka huduma ya maji kwa ajili ya kuwekeza kwenye viwanda, tupo kwa ajili ya kufanya hilo. Lakini pia mradi mwingine mkubwa ni mradi wa Chalinze 3. Mkifika pale Wami mtaona lile majengo yamebadilika, vitu vingi vimeongezeka, kuna uwekezaji mkubwa ambao umefanyika pale. Samahani. Mradi ule ambao umefanyika pale ni wa zaidi ya bilioni 94. Na yote imefanyika kipindi hichi cha awamu ya sita, katika kipindi cha miaka miwili hapo tunazungumza sasa. Eneo hilo liliweza kuongeza upatikanaji wa maji kwa eneo la Chalinze kutoka asilimia 80 mpaka sasa hivi inafika asilimia 83. Watu wengi wanapata huduma ya maji. Iongeza vioski, watu wanapata huduma ya maji kupitia kwa vioski, kwa sababu watu wengi hawana uwezo kuunganisha maji, tumeweza kuwapatia kwa staili hiyo. Lakini pia kumeongeza vijiji 87 kuweza kupata huduma ya maji. Maana yake ni kwamba eneo hilo sasa tumeweza kulikava lote na tunaendelea. Mradi kazi bado inaendelea, mkandarasi ameshamaliza asilimia 100 amekamilisha, imebakia kazi yetu sisi kuanza kuunganisha wateja waweze kupata huduma ya maji. Lakini pia tuna eneo lingine la Makabe, tulifanya mradi kule, nao ni mradi ni mkubwa ambao umeweza kupunguza changamoto kubwa. Eneo la Kitopeni kulikuwa na involvement ya kuweka pump kubwa mbili pamoja na tenki kubwa la maji ambao sasa watu wanapata huduma maji. Kazi hizi zimefanyika kwa kipindi hichi ambacho kimepita. Lakini tuna miradi mingine ambayo iko nje ya mtandao. Benki ya Dunia kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameweza kuwekeza almost bilioni 22 maeneo ya Kigamboni, wilaya Ilala na wilaya ya Temeke. Ukienda kule Somelo, maeneo ya Chamazi kuna mradi wa maji ambao almost bilioni 8.2, wateja tumeshaanza kuwaunganishia sasa na mradi umeshakamilika kwa asilimia 100. Kuna eneo lingine la Mwembe Bamia ambako tayari tumeshaanza kuunganisha wateja, wateja wanapata huduma ya maji. Lakini pia na maeneo mengine ya Kigamboni nako pia kuna sehemu ambayo iko off grid, watu wanaanza kupata huduma ya maji. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo serikali ya awamu sita imefanya kazi kubwa kiasi gani kuhakikisha tunatoka kwenye ile asilimia ndogo ya hali ya upatikanaji wa maji Dar es Salaam mpaka kufika asilimia 93. Na kazi bado inaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wa Dar es Salaam, wa mkoa wa Pwani wote wanapata huduma ya maji iliyo safi na salama. Kwa mwaka 2022 23 tuna 23 24, samahani, tunaelekea wapi ili kuweza kuhakikisha sasa tunaweza kuicover ile gap kutoka asilimia 93 kwenda asilimia 95. Sio kazi ndogo, lakini bado serikali imekuwa na commitment kubwa sana. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza almost bilioni 425 kwa ajili ya miradi hiyo. Tuna miradi ya kimkakati ambayo iko, tutaitaja, mtaiona, lakini ni uwekezaji mkubwa, haijawahi kutokea, lakini sasa tunaenda kutekeleza Dar es Salaam kuhakikisha kwamba maji yanapatikana vizuri. Tuna mradi mkubwa wa bwawa la Kidunda. Kama mnavyofahamu, kumekuwa na changamoto ya maji special kwa Dar es Salaam kipindi cha ukame, miaka miwili mitatu mmekuwa tukiona changamoto hiyo. Ikifika kipindi cha miezi hii na kuendelea mpaka mwezi wa 11 12, watu wamekuwa hawapati huduma ya kutosheleza. Lakini sasa baada ya kuonekana hilo tatizo, Mheshimiwa mama yetu kiongozi wa taifa la Tanzania ameweza kuapprove huo mradi, sasa umeshaanza kufanyika, mkandarasi yuko site. Mradi huo ni almost bilioni 345 na hela za ziada, kwanza kuna compensation nyingi zilifanyika kule, mradi umeshaanza. Mradi huo wa bwawa la Kidunda utaweza kuhifadhi maji bilioni 190 liters. Ni maji mengi sana. Huo ni ukubwa wa tuta, lakini kuna urefu wa tuta almost mita 187, viwanja almost viwili vya mpira urefu wa tuta, lakini ukubwa wa tuta kwenda juu almost mita 27. Kwa hiyo uhifadhi wa maji mengi yatakuwepo pale, ambayo tuna uhakika maji haya yakikaa, mvua zikinyesha vizuri, bwawa likajaa maji, Maana tuna uhakika wa kuwa na supply ya maji Dar es Salaam kwa muda wa miaka 3 hata kama mvua zitakuwa hazijanyesha. Kwa ni mradi wa kimkakati na mradi mzuri. Kwa hiyo zile lita milioni 590 tunazozungumza tutakuwa na uwezo kuwa nazo baada ya kuwa na hili bwawa. Kwa hiyo hili bwawa litakuwa kwa ajili ya kuweza kusustain maji kwenye mto Ruvu. Lakini bwawa hili linakuja na faida nyingine za ziada. Zaidi ya maji Dar es Salaam, lakini pia kuna ujenzi wa barabara almost kilomita 75 kufika kule. Kwa hiyo watu wa Morogoro vijijini wanapata access ya barabara ambazo ziko bora zaidi, lakini pia kutakuwa na uwezekano wa kuunganisha Morogoro pamoja na mkoa wa Pwani daraja. Maana pale mto Ruvu kulikuwa hakuna daraja, watu wanapita na ngarawa kuvuka kwenda upande wa pili kwenda Kisarawe. Ni rahisi zaidi kutokea kule Kidunda kwenda Kisarawe kupita kwenye daraja. Lakini pia kutakuwa na utengenezaji wa umeme almost megawatt 20 ambazo zitakuwa zinatengenezwa kutoka kwenye ile bwawa. Maana yake ni kwamba tuna uwezo sasa kuongeza umeme kwenye grid ya taifa, kwa sababu tunaenda kwenye viwanda sana, maana matumizi ya umeme yanaongezeka. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo kuwa na umeme wa kutosha kuweza kurani mitambo yetu ambayo tutakuwa nayo, lakini pia umeme huo utaingia kwenye grid ya taifa kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa hiyo ninasema ni mradi mkubwa na ni mradi wa kimkakati ambao kwa mwaka wa fedha unatekelezwa, na mradi tayari umeshaanza, na mradi huo utachukua miezi 36 na huu ndio mwaka wa kwanza. Vile vile tuna mradi wa Rufiji. Tunapozungumza kwamba itakapofika mwaka 2050 tutakuwa na demand ya maji almost lita bilioni 1.3, na uwezo wetu sasa hivi tunazalisha lita milioni 590. Solution tulionayo kubwa ni kwenye mradi wa Rufiji. Rufiji kule kwenye bwawa ambalo linatengenezwa la umeme la sasa ambalo linakamilika pale chini, tumeanza kufanya designing ya mradi ambao utaweza kuzalisha lita milioni 750 kwa awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili itaweza kuzalisha lita nyingine ya milioni 750, maana yake itaweza kuzalisha lita milioni 1.5 cubic meter, lita milioni 1.5. Maana ukipeleka kwenye lita unapata bilioni 1.5. Maana yake ni kwamba sasa tukifika 2050 tuna uhakika wa kuwa na maji ya kutosha Dar es Salaam na maji. Kwa hiyo ni mradi wa kimkakati. Mkandarasi mshauri tayari yuko site, ameshaanza kazi na ameshaanza kufanya detailed design ili kuweza kupata gharama halisi ya ule mradi kwa kiasi gani. Baada ya hapo serikali itaona jinsi ya kuingia kuweza kuwekeza kwenye mradi huo. Kwa hiyo mradi huo ni mradi mwingine muhimu ambao sasa utamaliza matatizo yote ya maji Dar es Salaam ya kusini na Dar es Salaam yote. Na vile vile itakuwa ni mwanzo wa kuanza kuwa na National Water Network, National Grid Network. Tunaanzia pale na sisi wa Dar es Salaam tumeweza grid ya kwetu ambao baadaye serikali nayo itachukua kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni uzalishaji wa maji ambao tunaweza kuzungusha Dar es Salaam pamoja na kwenda kwenye mikoa mingine ambayo inakuwa na changamoto hiyo ya maji. Kuna mradi mwingine mkubwa kimkakati ambao tunakofanya, mradi wa Kwala, eneo la viwanda. Mnajua kabisa station ya Kwala ni moja kati ya maeneo muhimu hasa kwa ajili ya uchumi wa taifa letu. Tunapowekeza kwenye bandari, maana yake ni kwamba bandari yetu kavu iko pale Kwala, lazima pale kuwa na huduma bora ya maji. Kwa hiyo ni mradi ambao tunaofanya kwa mwaka huu wa fedha kuhakikisha kwamba tumejenga kule, tutajenga matenki makubwa 6 ambayo itakuwa lita milioni 1.5 kila moja na urefu wa kilomita almost 17, lakini pia tutajenga na booster station kupeleka maji eneo hili. Kwa hiyo eneo hili tutahakikisha kwamba napata huduma ya maji ya kutosha kwa mwaka huu wa fedha, ili kwamba wawekezaji wote na hali yote na ule mji wa kibiashara wote usipate shida ya maji. Lakini sambamba na hilo tutakwenda na mradi wa sanitation, kuweza usafi wa mazingira, kupunguza yale maji taka kwenye viwanda yanayofanyika. Tayari tumeanza kufanya usanifu eneo lile ili kuweza kupata gharama halisi za kuweza kuwekeza kwenye mradi huo. Kwa hiyo DAWASA ni wajibu wetu, ile ni eneo letu la kazi na pia ni sehemu ambayo tunakwenda kuifanyia kazi kwa haraka. Tuna mradi mwingine ambao umekaa kwa muda mrefu, eneo la Kibaha, sehemu ya Pangani. Ni eneo ambalo kidogo limekuwa na changamoto kubwa sana. Pale Kibaha kuna kata ya Pangani, sio Pangani Tanga jamani, naomba tuelewane. Ni Kibaha. Eneo hilo pia tumedesign mradi ambao tunakutekeleza kwa mwaka huu wa fedha, ambako tunaweza kuhudumia almost wateja 25,000 eneo lile, lakini pia itakuwa ni sehemu kama tunaweza kuunganisha Ruvu juu na Ruvu chini, kwa sababu eneo la Pangani eneo ambalo ile njia ya kwenda kutokea Vikawe kule na Vikawe tumeshaweka matenki mengine ya maji kwenye mradi ambao nimesema mwanzoni. Tunaanza sasa kuanza kufanya kuunganisha maji ya kutoka Ruvu juu na kwenda Ruvu chini, kutengeneza network ambayo itaweza kusaidia watu wa pale katikati wote wapate huduma ya maji. Lakini pia tuna mradi mwingine wa kuweza kuhamisha maji mengi ambayo yanazalishwa kule Kigamboni. Kama nilivyosema hapo awali, kuna visima virefu 7 vimeshakamilika tayari, lakini pia maji yale ambayo yako kule bado matumizi yake ni madogo, watu walioko kule ni wachache, maji bado ni mengi, matumizi yao almost lita milioni 25, kule tunazalisha lita milioni 70. Kwa tunahitaji yale maji sasa yaje ku complement Huku eneo ambalo watu wanakosa na kununua maji. Kwa tutaweka bomba jingine kuongeza maji kuleta chuo cha uhasibu, lakini kuwapeleka mpaka Ukonga ili watu wao kule nao waweze kupata huduma ya maji ya kutoka Kigamboni. Na hii yote tunasema tunaingiza kwenye tunasema DAWASA grid. DAWASA grid maana yake ni kwamba tuchukue maji ya kisima tuunganishe kwenye network, tuchukue maji ya kutoka mitamboni tuingize kwenye network. Ukipata shida kwenye Ruvu basi maji yatoke kwenye kisima. Ukipata maji, ukishusha maji kutoka kwenye kisima, maji hayo hayo yatoke Ruvu yaende eneo la Kigamboni kupata huduma ya maji. Maana kuweza kuwa na sustainable service, kuwa na service huduma ambayo ni watu wanaitarajia na wanakuwa na uhakika kupata huduma wakati wote. Lakini pamoja na hilo tuna visima vingine 9 ambazo tunaenda kuvichimba tena kule Kigamboni. Hivi 7 vimekamilika, kuna vingine 9 tunaenda kuvikamilisha tena, ambao vitaweza kuongeza uzalishaji almost lita 102,000 ambao vitaongeza sasa kwenye uzalishaji wetu huu wa maji. Maana yake tunaeleza kwamba sasa mwaka huu wa fedha tunapomaliza tutakuwa na huduma ya maji ya kutosha Dar es Salaam. Tuna mradi mwingine ambao ni mradi ambao umesubiriwa kwa muda mrefu pia, ile eneo la Dar es Salaam ya Kusini, hii yote jimbo la Ukonga. Jimbo la Ukonga na Segerea pamoja na jimbo la sehemu ya jimbo la Kibamba. Tuna mradi wa Dar es Salaam ya Kusini ambako serikali ya awamu ya sita kupitia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga almost bilioni 41 kwa ajili ya mradi huo. Mradi huo utaweza kuhudumia wakazi wote wa maeneo hayo. Pugu Majohe, unajua kulivyo na watu wengi, wote hawana huduma ya maji, wote watapata huduma ya maji kwa sababu hiyo kazi ita involve kujenga network ya kilomita almost 343, lakini pia kujenga tenki kubwa la maji pale maeneo ya hali ya hewa ambayo inaweza kucommand maji kwenda sehemu kubwa sana. Lakini pia ita involve kuongeza pump eneo la Kibamba ili kuweza kuleta maji ya kutosha kuja kwenye eneo hilo. Maana yake ni kwamba tutakapokamilisha mradi huo, changamoto kubwa ya maji ambayo ipo kwa watu ambao wako jimbo la Ukonga, ya Segerea pamoja na jimbo la Kibamba watakuwa wameshapata huduma ya maji ambayo inatosha na kutosheleza. Kwa hiyo tunaposema tunakwenda kwenye asilimia 95, tunamaanisha kazi hizo ambazo tunaendelea kuzifanya. Ndugu wahariri, tunapozungumza kuwekeza kwenye maji safi, lakini bado Mheshimiwa Rais akaona kwamba pamoja na kumtua mama ndoo ya maji kichwani, akaona anasema usafi ni utu, eh? Mazingira ni utu, maji taka. Serikali ya awamu ya sita imewekeza pesa nyingi kwa mwaka huu wa fedha kuhakikisha kwamba tunajenga miradi mikubwa mitatu Dar es Salaam. Wa kwanza ni mradi wa Mbezi Beach ambao tayari mkandarasi yuko site. Mbezi Beach tutakuwa na tutaweza kuchakata maji almost lita cubic mita 16,000 kwa siku, ambayo itacollect maji yote maeneo ya Salasala, ya Mbezi Beach yote, Kunduchi, Kilongawima, kote wateja wote ambao wameshatumia yale maji yatakuwa yanakuja kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya kuwa treated, kusafishwa tena upya. Na mtambo huu utaweza kuweza kuchakata yale maji. Yakishachakata yale maji yatakuwa ni maji ambayo yanafaa kwa ajili ya matumizi. Matumizi gani? Tuta decide hapo baadaye matumizi yatakwenda wapi. Either tutakwenda kwa ajili ya kumwagilia au kwa ajili ya viwanda au nchi za wenzetu wanatumia hata kwa ajili ya kwenda kunywa. Lakini pia mtambo huo utaweza kuchakata, wakati inapochakata ile maji taka itaweza kutengeneza umeme. Tengeneza gesi ambayo gesi itaweza kugenerate umeme ambao umeme huo utatumika kwa ajili ya kurun mtambo huo kwa ajili ya kuchakata. Ni mradi ambao ni wa kisasa ambao hata hapo mahali ambao upo huwezi kusikia harufu yoyote maji taka. Sana sana utaona tu matokeo yake ambayo atakuwa anatoa gesi pamoja na maji safi ambayo yanaweza kutumika. Kwa hiyo mradi huu tayari umeshaanza, tayari mkandarasi yuko site, ameshaanza kujenga ule mtambo, lakini pia kuna network ambayo ameshaanza kujenga almost kilomita 101, wameshapima tayari, wameshaanza kutengeneza booster stations pale kwa Zena na kupandisha tena sehemu nyingine kote huko kuhakikisha kwamba wakazi wa Dar es Salaam eneo la Mbezi Beach sasa wanafikiwa na huduma ya maji ya usafi wa mazingira, yani maji taka. Mradi mwingine wa pili ni mradi wa Buguruni, wilaya Ilala. Wote ni mashahidi, tunajua ukifika pale Ikulu ya Dar es Salaam utaona kuna bomba kubwa linapeleka maji baharini. Kwa ajili ya kutunza mazingira, Mheshimiwa Rais ameona sasa tubadilishe style. Sasa badala ya kupeleka maji baharini, maji sasa yatapelekwa Buguruni. Buguruni pale unajengwa mtambo mkubwa almost bilioni 220 ambako sasa utaweza kuchakata almost lita 28,000, cubic mita 28,000 kwa siku, ambako yale maji sasa baadaye kwenda baharini yatakuwa yanarudi. Kwa hiyo eneo lote la Dar es Salaam kati, eneo lote la Posta kule, eneo lote la Buguruni na sehemu nyingine ya Magomeni, Yote maji yatapelekwa Buguruni kwa ajili ya kuchakatwa. Mradi huo nao tayari ambao sasa unafadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Exim Bank ya Korea, ambako tayari pia watu wameshaanza kwenda site kufanya kazi. Hii ni kuonyesha jinsi gani ambavyo mama sasa pamoja na kumtua ndoo ya maji sasa anaenda kutengeneza mazingira mazuri ya usafi wa mazingira ili wananchi wasipate magonjwa, wasipate maradhi mengine ambayo kutokana nayo. Lakini pia kuna mradi mwingine ambao tunatarajia kufanya, mradi wa eneo la Kurasini. Mnajua Kurasini kuna mabwawa ya maji taka, lakini pia nako pale kuna mkakati maalum ambao umewekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba sasa tunaweka mtambo wa kuweza kuchakata yale maji taka. Bado taratibu zinaendelea za kifedha na wafadhili kuangalia jinsi ya kuweza kufanya, lakini tuna uhakika mwaka huu wa fedha tutaanza jambo kufanya ile detailed design na kuanza mradi haraka iwezekanavyo. Itatusaidia kupunguza hali ya mazingira eneo la Temeke. Kama mnavyojua Chang'ombe, eneo la Chang'ombe pale Temeke, uwanja wa Taifa kwenda Kurasini, sehemu kubwa maji mengi yatakuwa yanapelekwa kwa ajili ya kuchakatwa pale. Na mitambo hiyo yote ambayo tunaiweka itakuwa ni mitambo ya kisasa. Tunakwenda na teknolojia, na Mheshimiwa Rais amezungumza sana habari ya teknolojia kuhakikisha kwamba kila maji ambayo tunayazalisha hayaendi tena kumwagika. Yale maji ambayo tunatengeneza maji taka yanarudi kwa ajili ya matumizi mengine. Pamoja na hiyo, tuna mradi ambao tunaendelea nao wa kujenga wanasema public service points. Tunaita public service points, lakini ni vyoo ambao tumevijenga kwa tumebuni mradi wa vyoo kwa ajili ya maeneo yale ambayo ya masoko, maeneo ya stand, almost vyoo 30. Vyoo vya kisasa ambavyo kutakuwa na sehemu ya watu wanaweza kupata huduma ya kuoga, watapata huduma ya maliwato ya kawaida, lakini pia kutakuwa na huduma ya walemavu, kutakuwa na huduma ya watoto. Utakumbadilisha mtoto wako nepi, unafika pale sehemu safi nzuri ambayo ni ya kisasa zaidi. Ni mradi mzuri na mradi mkubwa ambao tumebuni DAWASA. Serikali imeweza kutufadhili kwenye hiyo ili kuweza kuhakikisha kwamba usafi wa mazingira unaboreshwa Dar es Salaam. Lakini pia serikali imewekeza kwenye magari ya maji taka. Pamoja na magari 13 ambayo tunayo sasa, kuna mkakati wa kuongeza magari mengine 10, maana tutakuwa na magari 23 ambayo yatakuwa ya DAWASA kwa ajili ya kuweza kuondoa maji taka kwenye majumba ya watu kwa gharama nafuu sana. Sasa hivi ukiita gari la maji taka Dar es Salaam litakuja, atakwambia gari la lita milioni 5 labda atakuwa lita 5,000, atakwambia 50,000, 60,000, gharama ni kubwa. Lakini kwa sisi ambao tunafanya huduma ambayo kwa sababu usafi wa mazingira ni utu, na sisi tumekuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma iliyo bora. Kwa hiyo yale magari 10 ambayo yataongezeka pamoja na magari mengine matatu yataongezeka almost 13, tutaweza kufika sehemu kubwa sana Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuondoa ile maji taka na kuweza kusafisha mazingira ambayo tulionayo. Lakini pia pamoja na hiyo tuna miradi ambayo inasaidia kwenye maeneo yale ambayo hayafikiki. Kuna watu wengi, magari hayawezi kufika kwenda kunyonya. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo miradi almost pointi 30 tunazofanyia kazi ili kuhakikisha kwamba wale watu wanapata huduma ya maji taka kule kule walipo. Maana yake ni kwamba tunaposema kwenda kwenye asilimia 45 kulingana na maelekezo ya serikali tunafikia kwa staili hiyo. DAWASA haiko nyuma kwenye TEHAMA. Unapoweza kumanage vitu vyote hivi ambavyo tunavizungumza na eneo kubwa ili la huduma la DAWASA. Kwanza tumegawanya mikoa yetu katika eneo letu katika mikoa 23 ya kiutendaji. Hiyo mikoa 23 ina viongozi ambao wapo ambao wana mandate kamili kwa ajili ya kufanya maamuzi na kuweza kuhudumia wateja. Maana yake kwamba tunahakikisha wateja wetu wanapata huduma iliyo bora zaidi, kuhakikisha kwamba wateja wanapata huduma iliyo bora na kwa wakati ambao ni sahihi. Lakini pia kwenye TEHAMA tumeweza kuwekeza sehemu kubwa sana kuhakikisha kwamba hivi ambavyo tunavifanya lazima viendane na TEHAMA. Tuna mifumo kwa ajili ya kusomea mita, tuna mifumo kwa ajili ya kumonitor matenki ambao wanafanya kazi, tuna mifumo kwa ajili ya miradi. Kila kitu tumekwenda kwa mifumo, na ukifika ofisini kwetu sasa hizi huwezi kuona makaratasi. Unaona kila kitu ni electronic inafanya kazi. Kuweza kumonitor sehemu zote hizo, tumekuwa na sehemu ya control room ambayo tunaweza control sasa mitambo yetu tukiwa pale ofisini, na hata watu wanaweza kujua eneo gani sasa kuna tatizo fulani ili waweze kutekeleza kwa wakati. Lakini pia tunapokwenda kwa mwaka huu, sisi ni certified wa ISO, ya cheti cha ubora wa maji. Kwa hiyo tunahakikisha mwaka huu tena tunaendelea ku maintain cheti chetu cha ubora, lakini pia tunapo maintain cheti chetu cha ubora tunapambana kuhakikisha kwamba watu wa Dar es Salaam sasa ifikie wakati achote maji kwenye bomba anywe. Tunafanya nini? Tumeweka mikakati ya kuweza kuhakikisha hilo. Kwenye kila eneo ambalo tunazalisha maji, kwenye kila eneo ambalo kuna matenki yetu ya maji, tunaweka chlorination systems ambazo zinaweza kuweka dawa na kuhakikisha kwamba madawa yanapatikana kwa wakati. Lakini pia tumeweka mifumo ambayo inaweza kutupa quality ya maji katika kila eneo.
Tumetengeneza maeneo kama 256 ambayo yote sasa tunaenda kuyafungia electronic systems ambazo tunaweza kujua katika eneo hili la Manzese sasa hivi hali ya maji ikoje, quality ikoje, tuongeze dawa sehemu gani, wapi tuweze kuongeza, tupunguze dawa imekuwa nyingi, au sehemu gani ambako kuna maji ambako kuna matatizo, kuna changamoto. Kwa hiyo inatusaidia sasa tunakwenda 2025 kuhakikisha watu wa Dar es Salaam sasa waweze kuteka maji kwenye bomba na kunywa, kwa maana tutakuwa na uhakika system yote ambazo tutakuwa nazo na mikakati ambayo tumeiweka kupitia awamu hii ya sita, wateja wa Dar es Salaam wataweza kupata huduma ambayo iko bora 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 zaidi. Lakini pia katika hayo yote ambayo tunayafanya, tunafanya sana kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imekuwa bega kwa bega na sisi sana wakati wote. Rais wetu mpendwa kila wakati akizungumza habari ya maji na kila wakati amekuwa na uwekezaji mkubwa wa maji. Kwa pia tuchukue fursa hii kwanza kuishukuru serikali kwa kazi kubwa ambayo inaifanya. Wewe tumshukuru Mheshimiwa Waziri ambaye amefanya kazi kubwa sana, Jumaa Aweso, na katibu mkuu na wizara nzima kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakifanya kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa na huduma safi na yenye kutosheleza. Lakini pia kuna wadau ambao wako nyuma haya mafanikio yote ambayo tunayafanya. Asante. Kuna wadau ambao wapo, Benki ya Dunia, Exim Bank Korea, wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naomba niwashukuru sana kwa fursa hii, kwa hichi ambacho tumekizungumza sasa. Tunasema sio wakati wote DAWASA tukipanga tunatekeleza ili kufikia malengo yetu haya. Asanteni sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.